Bismillahirrahmanirrahim. Hii ni wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ili tuweze kusemezana kidogo. Kuna hii jambo watu wengi huwa wanashangaa. Wakati nakuja hapa kuaddress kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, huwa najifunika kwa kichwa yangu. Si mafunzo yangu wala ni mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ameongelea hapo awali katika kitabu cha Torah. Na hata nikienda through video tu yenye tunakuanga tumetengenezwa twa nabii wote wenye Mwenyezi Mungu aliongea na wao, hakuna nabii alikuwa anapeleka neno kama hajajifunika kichwa kichwani mwake ama ni kichwa yake. So nataka kukuelezea kila ufalme unakuanga na sheria zake, na moja ya sheria yenye tunafaa kufuata kama binadamu ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujifunika kichwa wakati unapeana ujumbe wa Mwenyezi Mungu ama wakati unaingia kwa ibada yoyote. Na ningetaka tu uende ufanye utafiti uone hata venye walikuwa wanafanya ibada hapo awali. Kila mtu alikuwa anaingia kwa ibada akiwa amejifunika kwa kichwa yake. Kwa nini ufunike kichwa wakati unapeana neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu hapo kama mwanaume unaoneshana uko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kama venye mwanamke akijifunika kichwa inaashiria kwanza amekuwa submissive na ako bado chini ya mamlaka ya mumewe ama baba yake. Na ujue kila kitu ni system. Askari juu anakuanga chini ya mamlaka ya serikali, lazima akuwe na kofia. Na hiyo kofia inakuanga imechorwa kulingana na nchi yenye yeye mwenyewe anatumikia. Hiyo kofia inampea authority ya kukuja kukushika. Kama ana hiyo kofia, amevaa civilian, lazima ajitambulishe na ID. Kitu ya kwanza kujitambulisha, maneno yenye huwa unasema yametokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ujifunike kichwa. Kama kuna mtu anapelekanga ujumbe na ajifuniki kichwa, ndio maana unasikianga wakisema mambo zingine unashangaa, hapa ni kweli Mungu alisema? Hapa Mungu alisema wapi na sijaisikia? Kwa sababu at that level anaongeanga mambo yake kibinafsi ama anatumikia ufalme huu mwingine wa shetani. Kwa sababu huo ufalme ndio unakuwekanga huru, lakini ukiingia huko ndani bado kuna sheria zao. Na wengi wetu tumejiangalilia hizo video za ushirikina venye wanaabudu, pia wao hujifunika kichwani. Kumaanisha wakati wako hapo ndani wako chini ya mamlaka ya hiyo ushetani huwa wanaabudu. Na niliwaambia shetani hutumia each and every shortcut ku copyright Mwenyezi Mungu. Na unaweza ona mtume ama mtu yeyote anapeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu akiongea ukadhani anaongelea ama anaeneza Injili ya Mwenyezi Mungu. La hasha, si kila mtu ambaye anaongea anakuanga akieleza Injili ya Mwenyezi Mungu. Watakuambia tu kidogo, lakini wapotoke kidogo, kwa sababu wanataka watu waamini wametumwa na Mwenyezi Mungu. Watakuja na hilo jina, lakini ndani mwao wanajua Mi hata huyo Mungu simtumikii. Kwa sababu kama unataka kutumikia Mwenyezi Mungu, kitu ya kwanza ni vitendo. Unafuata sheria ya venye anasema wakati unapeleka ujumbe ama wakati unaongelea ujumbe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaoneshana kweli uko chini ya mamlaka yake. Hiyo ni swali ningetaka tuulizane, kwa sababu kila kitu ina mamlaka yake na kila kitu kina sheria. Kama wewe hutaki kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si inamaanisha kuna sheria nyingine unafuata, kwa sababu huwezi kaa njia mbili, yani huwezi kaa hapo katikati. Either unafuata Mwenyezi Mungu ama umfuati. Na hii wakati imefika watu tuambiane ukweli. Haijalishi umesoma hadi wapi, umesomea dini hadi wapi, kama unageuka sheria yake Mwenyezi Mungu. Hata kama uko na profesa, unaitwa profesa juu ya kusomea dini na ufuate sheria yake Mwenyezi Mungu, hiyo yote ni bure, kwa sababu adhabu yako ni jahannam. Sijakuja hapa kujaji mtu, lakini kitabu inatuambia vizuri sana, wenye watageuka sheria zake Mwenyezi Mungu wafanye kama venye wanajitakia wao wenyewe, mwisho wao ni jahannam. Wacha tujaribu kutii sheria zake Mwenyezi Mungu, na hizo ndo zinakuja kuokoa watu. Hata sahi tunasemanga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila kiumbe lazima kitarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo ametupa uwezo wa kukaa hii dunia. Wakati itafika utasemaje? Kwa sababu kila kitu tutapresent mazuri yetu na mabaya yetu yaangaliwe. Mabaya yakizidi mazuri, we ni direct jahannam. Mazuri yakizidi mabaya, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na atakujalia jana. Si kuamini tu, si kuamini tu na mdomo. Tunafaa tuamini na tufanye vitendo, kwa sababu vitendo zetu ndio tutapeana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhukumu kulingana na venye tumekuwa tukiishi kwa hii dunia. Hii si wakati mwingi wa kubishana, ni wakati mwingi tujaribu venye tutafurahisha Mwenyezi Mungu. Juu tukiangalia mambo yenyewe, mambo yenye tunafanya yanaudhi Mwenyezi Mungu. Na nisipoangalia mambo yenye yanaudhi Mwenyezi Mungu nianze kujirekebisha, nitapotelea tu. Kwa sababu unajua wengine wanasemanga sijui nini, sijui nini. Ya, watu walipotea kutoka kitambo, na nitasomea verse from Quran. Lakini walikuwa wameambiwa ukweli. Lakini wakakuja wakaichanganya, wakachanganya ukweli na uongo. Ukisoma sura Al-Imran sura ya 3 inasema, O people of the scripture, Jewish and Christian, why do you mix truth with falsehood and conceal the truth while you know? Walikuwa wanajua ukweli lakini wakachanganya ukweli na uongo. Nataka kusema aje? Torah ilikuwa imewekwa na ukweli. Kuna Torah ni kweli kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaongea na Nabii Musa direct. Akaleta Injili pia ilikuwa na ukweli, lakini venye watu waliendelea wakaendelea kuimix. Masalama tuongea wakati mwingine.